Hakuna kitu ambacho Tanasha Donna anakipatia vizuri kabisa kama kuweka maisha yake private. Unajua sasa hivi ni ngumu sana kujua step za Tanasha Donna zipoje, kwamba sasa hivi Tanasha Donna ana issue gani, ana shughuli gani na ana mipango gani hapa Tanzania. Lakini tunachojua kwa sasa hivi amehamia Tanzania, lakini ni mtu ambaye haposti picha mbalimbali. Ni mtu ambaye ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram huwezi kujua kwamba yuko Tanzania, yuko Kenya au Nigeria, kwa sababu hajiposti kabisa. Hivyo ni tofauti kabisa na wanawake wengine, kwa mfano tofauti na Hamisa, tofauti kabisa na Zari na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho kimeonekana leo kwa mara ya kwanza, na kuna mambo mbalimbali ambayo tumeweza kujifikiria baada tu ya kumuona Tanasha Donna. Tanasha Donna kwa mara ya kwanza ameshaanza kutoka nje sasa hivi na anaenda kufanya shopping mbalimbali, na jana ile ameenda kufanya shopping kwenye duka la Feima, na of course kama ambavyo unajua Feima anauza nguo nzuri kabisa, na Tanasha Donna akaona kwa nini nisiende kumuungisha Feima. Sasa alipofika pale dukani, na of course kama ambavyo unajua Feima ni mtu wa kamera sana, ni mtu ambaye anapendelea sana kupiga picha na vitu kama hivyo. Hivyo Tanasha Donna alipofika pale akapiga picha na akarekodi video hii na Feima, na kwa mara ya kwanza tumepata bahati kumuona Tanasha Donna akiwa Tanzania kwa mara nyingine tena, kwa sababu ni adimu sana kumuona Tanasha Donna akiwepo hapa Tanzania. Sasa kuna maswali mbalimbali ambayo watu wengi wamejiuliza, na watu wengi wanasema Tanasha Donna kwa nini anajificha na kwa nini hawi huru akiwepo hapa Tanzania. Basi kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ukiona mtu anajificha sana ujue kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya sio halali, na kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba pengine Tanasha Donna kuja kwake huku Tanzania ni kutengeneza ukaribu kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, na pengine huwa wanakutana mara nyingi sana na Diamond Platnumz kwa sababu tu Tanasha Donna ni mtu ambaye si wa kamera sana, si mtu wa kupiga picha sana, inakuwa ni ngumu kutambua kwamba wanakutana na Diamond Platnumz au vipi. Lakini kama ana uwezo wa kumpeleka mtoto kwa Diamond Platnumz kila baada ya wiki moja, ujue ni wazi kabisa kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz wanakutana mara nyingi sana, na pengine Tanasha Donna na msanii Diamond Platnumz wamerudiana, lakini tu wameweka iwe siri, kwa sababu Tanasha Donna kama ni msiri, yani imagine kwamba Tanasha Donna ameweza kuweka siri kuwepo hapa Tanzania zaidi ya miezi miwili, ni mtu ambaye haposti mara kwa mara, lakini imagine kama hasingeweza kutunza siri ya yeye na Diamond Platnumz kurudiana na kuanzisha mahusiano upya kabisa. Na watu wengi wanahisi labda pengine sasa hivi Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wanatoka kimya kimya, yani ni wapenzi ambao wameamua mahusiano yao yaweze kuwa ya siri kabisa ili tu Zuchu asiweze kugundua. Hivyo watu wengi wanamsihi sana Zuchu kwamba aweze kutoa jicho la tatu kwa Tanasha Donna na aweze kuangalia step zote za Tanasha Donna, kwa sababu mwishowe anaweza kuibiwa. Nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na issue nzima hii ya Tanasha Donna kuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz sasa hivi, na unahisi labda pengine wanaweza wakawa wamerudiana na Diamond Platnumz. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, nikushukuru sana na nikutakia siku njema.